Timu ya taifa ya Sudan ambayo inafahamika kama Falcons ni nchi ambayo kwanza ilikuwa na shida sana, mgogoro wa kivita, vita ya wenyewe kwa wenyewe, mgogoro ambao ulianza mwaka 2023, na katika muda huo kulikuwa na watu zaidi ya milioni 13 ambao walipoteza makazi yao, walikuwa misplaced tunaweza tukasema. Alafu kulikuwa na watu zaidi ya 200,000 ambao wameingia nchi jirani, nchi ya Libya kwa ajili ya kwenda kuishi kutokana na machafuko ya kivita, haswa vita imekuwa ikihusisha wanajeshi wa serikali dhidi ya wanajeshi wa waasi. Sasa hiyo iliathiri timu ya taifa ya Sudan ambayo ilikuwa haichezi michezo yake katika uwanja wake wa nyumbani kwa sababu ya vita iliyokuwa inaendelea. Lakini Sudan imefanya vizuri sana kwenye kufuzu kombe la dunia mwaka 2026, ikiwa katika kundi pamoja na timu kama Senegal, timu kama Togo, timu kama DRC Congo, timu kama Sudan ya Kusini ambao ni majirani zao, timu kama Mauritania wapo katika kundi moja. Sasa Sudan wamekuwa wakicheza michezo yao katika nchi jirani ya Libya, hasa katika uwanja wa Benina Martyrs Stadium uliopo mjini Benghazi pale nchini Libya, na walianza kampeni yao mwaka 2023 kwa ajili ya kufuzu kombe la dunia la mwaka 2026. Walianza kampeni yao pale nyumbani wakiwakaribisha DRC Congo ya kina Fiston Kalala Mayele na mastaa kibao wanaocheza sehemu mbalimbali duniani, wakashinda kwa bao 1-0. Wakaja mchezo wa pili dhidi ya Senegal wakashinda. Wakaja mchezo wa tatu dhidi ya South Sudan. Mchezo wa pili ulikuwa dhidi ya Mauritania ambapo walishinda kwa mabao 2-0 ugenini. Mchezo wa tatu ulikuwa dhidi ya South Sudan ambao ulifanyika Septemba mwaka jana, walishinda kwa mabao 3-0. South Sudan ni majirani zao wao. South Sudan kuna amani tosha, hakuna vurugu. Kwa hiyo waliweza kucheza mchezo huo pale jijini Juba na walipata ushindi wa mabao 3-0. Lakini Sudan imejikuta katika nafasi ambayo ipo nafasi ya tatu katika kundi hilo na inacheza mchezo wake dhidi ya Togo, mchezo unaofuatia, lakini wanao nafasi ya kumaliza nafasi ya pili katika kundi hilo na kuweza kuwa katika zile nchi ambazo zitaenda kucheza playoffs kwa ajili ya kufuzu kombe la dunia, kwa sababu kwa kanuni zilivyo za kufuzu kombe la dunia kwa ukanda huu wa Afrika CAF ni kwamba Sudan akimaliza nafasi ya pili, zile timu bora nne zilizomaliza nafasi ya pili katika haya makundi nane zitaenda kucheza michezo ya mtoano ama kama nusu fainali fulani ya kwao mpaka kumpata bingwa ambaye huyo bingwa ataenda kucheza na mshindi mwingine wa bara jingine ili kuwa timu ya tisa ya Afrika ambayo itaiwa.